Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama peke yenu, Bwana asifiwe. Wanaume peke yenu, Bwana asifiwe. Wanaume wasimame, wanaume wasimame na muendelee kusimama. Wanaume, Bwana asifiwe. Wanaume inueni mikono, haleluya. Wanaume waketi, wanaume wasimame. Wanaume waketi, wanaume wasimame, wanaume wasimame, wamama wasimame, wamama wasimame, wamama waketi, wamama waketi, wamama wasimame, wanaume waketi, na sisi zote muketi. Wapendwa, haleluya. Kipindi hiki ni kile cha kusaidia uweze kuwa tajiri. Inaitwa ya ujasiriamali. Wanabiashara mpo? Wanabiashara simameni. Wanabiashara simama. Tena simama kama mwanabiashara. Ukiona mwanabiashara Kikuyu anaenda usiku na anafanya haraka kwa hoteli, unasikia matumbo, unasikia nani ng'ombe? Mimi. Nani kuku? Mimi. Hiyo ndio maswali mingi Kikuyu wanaulizana kwa hoteli. Nani ng'ombe? Nani mbuzi? Tanzania unafanya oda ya chakula, unakaa saa nzima, ukiuliza unaambiwa tunaishughulikia, tunalifanyia kazi, samahani. Wakati hapa kwetu tumekula tumemaliza. Nyinyi wanabiashara tusalimiane, haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa ketini chini. Wale mumeajiriwa simameni. Mtu wa kuajiriwa, mtu yote umeajiriwa na serikali na kampuni na hata na umeajiriwa na mtu, bora umeajiriwa, simama. Walioajiriwa simama. Walioajiriwa ndio nyinyi, walioajiriwa ndio nyinyi. Na nyinyi nyote pia mbarikiwe. Nimeona nyinyi si wazee, mbarikiwe. Maana nitaongea habari yenu kidogo. Sasa wale hamujaajiriwa na si wanabiashara, nyinyi mketi, nyinyi mketi. Kama hujaajiriwa na wewe si mwanabiashara na hauna kazi, simama. Kama hauna kazi, hauna kazi yoyote, simama. Simama tu, maana mimi Njuguna sikujui, lakini wewe unajijua. Haujaajiriwa na hauna biashara, unakaa nyumbani ama mahali popote, basi simama. Kama hukusimama kwa wanabiashara na hukusimama kwa walioajiriwa, simama. Asante, na nyinyi mbarikiwe, nanyi ketini chini. Sasa wakulima wasimame, wakulima, wakulima. Wewe unalima eka moja ama eka 100 ama eka 500 ama nusu eka, mnagawana mahindi na ndege. Maana unaikula ikiwa mbichi, ndege wanakula robo na unakula nusu, unavuna hiyo ingine kidogo. Wakulima wote wasimame. Wakulima wasimame, wakulima, wakulima wasimame. Simama. Nikimaliza kufundisha wakulima, niko na haja na nyinyi wakulima peke yenu. Tutakutana hapa chini ya hii hema wakulima. Nitawapatia habari njema, maana hata mimi ni mkulima. Nyinyi ni wenzangu. Wakulima wote tusalimiane. Wakulima haleluya. Wakulima Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji, mke wangu ni mwanabiashara, na mimi na mke wangu sisi ni wakulima. Huwa hatununui mahindi wala maharagwe, na tumepanda miti ya matunda, matunda aina tofauti tofauti, na si eka 2 na si eka 4. Kwa hivyo sisi ni wakulima na hatuna baridi na hatuna uoga, hatuombi mtu. Kwa hivyo wakulima wote tusalimiane, haleluya. Muketi. Kwa saa hizi tunapoingia kwa kusoma neno, nataka tuangalie watu aina tofauti in different sectors. Mungu alikuumba ukiwa wa pekee. Jana tuliona uliumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu, na si mapenzi ya Mungu wewe uhangaike. Msomaji soma Warumi 12 fungu la kwanza. Basi utasoma ni Warumi 12 fungu la kwanza na la pili.
Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio.
2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yes, hapo ndio nilitaka tufike, kwamba inasema vizuri hilo fungu la pili, inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu. You seek the will of God. Utafute kujua mapenzi ya Mungu. Na nataka niwaeleze kabla sijamaliza hapa, nataka niwaambie watu ambao tuko nao hapa duniani katika different sectors, alafu niwaweke nikueleze watu makundi matatu duniani, ndio ujue uko kundi gani, na ndio ukigundua ni maskini na uongezeki na hakuna kitu inaongezeka, usiwe na huzuni, ujue tu utakufa na hiyo formula. Na ni vizuri uelewe mapema ili ubadilishe mapema. Jambo la kwanza, kuna watu wanaitwa employees, wenyewe ni wa kuajiri. Employees ni wa kuajiriwa. Employees ni wa kuajiriwa. Kuna watu huajiriwa na tangu ameajiriwa amefanya kazi miaka 30 mpaka 40, serikali za dunia zikakubaliana akifika miaka 60 astaafu. Employees wengi wao wamesimama hapa na wanafurahi sana kwamba ameajiriwa kama nasi, ameajiriwa kama mwalimu, ameajiriwa kama nini. Wanafurahia employees. Na employees wanaripoti kazi saa 2, wanafunga saa 11. Katikati ya saa 11 na saa 3 au saa 4 ya kulala, hiyo inakuwa kwao wasted hours, maana hawezi fanya kitu. Ako na masaa ya kutoka kazini, alafu ndio huyo anakimbia nyumbani, anang'ang'ana na jam na traffic. Kama ni mama anaenda sokoni akinunua, anafika nyumbani ni kupika. Na wanaume wa zamani, employees, wanaume wa zamani walikuwa wanazoea kwenda, wakifika nyumbani anakaa kwa sofa set, anachukua remote, anasumbuana na runinga TV. Wanasumbuana hapo mpaka saa 3 ya usiku, chakula iletwe. Na wanaume wengi sambuli hiyo walizoea kulala kwa sofa set. Na kama ni kweli wamama mtaniambia, employees wengi wakitoka kazini walizoea, sisemi sahi, walizoea kifika nyumbani anakaa hapo mezani, kuna kiti mzee huzoea kukaa, halafu anakaa akingoja chakula ipikwe, kuna kiti, na ikifika saa fulani anaweza kula alale kwa hapo sofa set. Mama anafika anahangaika, bakimaliza toto nazo zimelala, mama anachukua hizi toto ndogo anaenda kulaza. Ndio mama anarudi kwa ajili ya hii kitoto kikubwa, nacho kimelala hapa kwa sofa set na akibebeki. Sasa ni kukiamusha ili kiende kikalale. Watu wa tabu, tabia hii ujue ni baadhi ya employees, si nyinyi, lakini nasema employees wa huko kwetu ambao hawana shughuli. Mwanabiashara ni tofauti na employee. Employee ameajiriwa na anangoja mshahara mwisho wa mwezi, na ukicheza nao wanaungana, wanapanga, wanatokea barabara na matawi wakisema haki yetu. Wale wana haki yao na wengine wana haki, na wengine ni wa kufuata haki yao. Na viongozi wakishikwa wakifutwa, Hawa ambao ni haki yetu wengi wananyamaza na uoga unaingia. Kwa hivyo kwa ufupi kile namaanisha kuna employees waajiriwa, na hawa hufanya kazi for 60 years. Wakistaafu after 60 years hana mahali pa kwenda, hakujipanga vizuri. Na nikisema hivi, nina rafiki yangu mmoja, tukiwa vijana tulikuwa marafiki, tuliishi pamoja mjini mahali mjini kule Nakuru, tuliishi hata kwa estate moja, lakini yeye akaenda sekta ya education, akawa mwalimu, akafundisha kwa miaka 37, halafu yeye akastaafu. Na alipostaafu yeye mwenyewe hakuwa na njia ingine, alipostaafu ni mwalimu, amestaafu kurudi nyumbani, na ni hapo hapo mjini. Alikuwa anaamka asubuhi, anavaa, anafunga tai, anaenda kwa ile shule alikuwa anafundisha. Anaenda anakaa staff room, walimu wanafundisha, wanakuja wanakunywa chai ya saa 4, yeye anasoma magazeti hapo, alafu wanakunywa chai pamoja. Maana hapo ndiye alifanya shule mbili tu akastaafu. Na hapo ndiye amefanya miaka mingi, na aliteach for 37 years. Alikaa hapo akienda kila asubuhi miezi 6 na halipwi. Ndio mke wake akatuambia na wengine, jamani, njooni munisaidie huyu. Anaamuka asubuhi amefunga tai ameenda. Akitoka saa 7 kwa hiyo staff room ndio anakuja nyumbani, anakula lunch, analala, ndio anatoka kwenda kutembea. Alifanya hivyo miezi 6 mpaka tulipoenda kumsaidia. Na kumsaidia si tumwambie usiende. Kichwa ilifundishwa kwenda, na kichwa ilifundishwa staff room saa 4 kunywa chai, na kichwa ilijua kusoma gazeti. Kwa hiyo miaka yote. Na ukitaka kujua inaitwa tabia ni ngumu, chukua kakondo kandogo kadogo au kandama ya ng'ombe ufunge hapa kwa mti, na kila asubuhi kakiamuka funga hapa, kila asubuhi kafunge mwaka moja, kanashinda hapo mpaka jioni. Siku ile utakafungulia, hata usiende kukafunga, kataenda kenyewe mpaka kwa mti, kanaenda kanakaa hapo mpaka jioni na akajafungwa. Inaitwa habit. Huyu tulimsaidia kwa kuongea na rafiki mwingine alikuwa na shule, tukamtafutia kazi aende huko afanye as a private, bana ile ni private school, na huyu akaingia akiwa private teacher kwenda kusaidia. Akafanya hapo mwaka moja, ndio akaanza kuelewa maana ya kustaafu ni nini, na ndiye akaenda akibadilisha akibadilisha mpaka saa hii akiamuka asubuhi akioga, mpaka leo niko hapa, ni rafiki yangu, akiamka tu akioga amefunga tai. Unamuuliza unaenda wapi? Sema la, napenda kukaa smart. Amefunga tai. Tai asubuhi hana tabu na suti, lakini tai vile alizoea. Hawa wanaitwa employees. Ikifika miaka 60 kama hakujiandaa vizuri, kule ataenda akistaafu anachanganyikiwa. Na ndio kama unaishi Bungoma, ushauri ni kwamba unapofanya kazi na ufike miaka 60 ustaafu, usirelocate. We never relocate biologically. Haupaswi kurelocate, uhame uende sehemu ingine, environment ingine ukiwa na miaka 60, usihame. Hata unataka kwenda huko Mount Elgon ni nyumbani kwenu, ama unataka kwenda sijui wapi Kakamega ama Kisii nyumbani kwenu. After 60 umezoea Bungoma na joto, usiende. Na kama ni lazima uende, basi onyesha watu wenu ukifa mahali unataka kuzikwa, maana unaenda ukiwa hai kwenda kufa. Elewa unaenda kufa, waonyeshe mapema, nikifa nitazikwa hapa. Huwezi kubadilisha climate after 60. Na kama ni lazima, nyinyi mko hapa Bungoma, kama ni lazima ubadilishe, anza kwenda nyumbani kila wakati. Enda uanze kuzoea watu wa huko, maji ya huko, climate ya huko. Na ukienda unakaa siku mbili tatu, unarudi kazini. Ukienda yani mwili wako ianze kuzoeana na huko, si ukuamia hapa stima unafanya chwa, halafu maji unafungulia, Rangu unaingia msarani, una flash, alafu unatoka na unaingia kwa ofisi, unazunguka na kiti, alafu ukistaafu unaenda Mount Elgon na unatisha watu, nijenga nyumba na choo ndio ile, kama hii tulifungua, na nyumba yako ndio ile. Ni usiku kunanyesha, tumbo imekuletea kisirani na nyumba ndio ile. Utapita hapa ukienda huko na urudi, na maji ni ya shimo, unavuta, utakohoa tu siku mbili tatu, koho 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 koho, unabebwa mpaka hospitali ya Eldoret, koho, ama mahali ingine hospitali. Baadaye siku ya tano umeenda. Pastor Mbugu atasema kwa maana Bwana aliona ndugu yetu apumzike katika Yesu. Mungu aliona saa ngapi? Na wewe ndio umekuwa disorganized. Sisi nasi tunasema mchanga kwa mchanga. Ni wangapi tuliambia mchanga kwa mchanga, halafu maneno hiyo ikaendelea? Ukisikia mchanga kwa mchanga, kwanza mwenyewe hajui, wenzake, mke wake na watoto ndio wanalia, lakini mchanga kwa mchanga. Na kusihi kwa jina la Yesu, usikubali kurelocate after 60. And ikiwa ni lazima, enda mapema, zoea. Na kama umeajiriwa, nataka nikusihi, haukuumbwa wewe, haukuumbwa wa kuajiriwa. Wewe si muundo ya kuajiriwa. Mwambie aliye karibu nawe, hata sura yako na usemi wako haifanani na kuajiriwa. Kwa hivyo nawashauri wale ambao mmeajiriwa, fanya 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 fanya, especially the young people, fanya fanya, pata capital, pata capital, enda anzisha biashara yako ndogo, fanya fanya biashara. Ukifanya hii biashara, ajiri mtu moja. Ukifanya hii biashara, fika watu wawili. Ukifanya hii, futa hapa na ustaafu. Hawa ambao umeajiri, you are the director, unakuja kwa kazi yako. Na nataka nikuhakikishie leo, na tunawekeana ahadi, fanya research dunia nzima, hakuna mtu alitajirika kwa kuajiriwa. Babu yako alikuwa ameajiriwa na hakutajirika, hata baba yako, hata watu wa ukoo wenu, hakuna mtu utajirika kwa kuajiriwa. Ukiona mtu ame pesa mingi kwa sababu ya kuajiriwa, ameiba. Na hapa kwetu Kenya hatusemi ameiba, tunasema alichukua, na akishikwa atarudisha. Kwa hivyo ni kuchukua. Huwezi kutajirika kwa kuajiriwa, maana ukishaajiriwa ufanywe manager wa bank, mshahara ni mkubwa, hiyo si ya kutajirika. Mahitaji yake ni aina hiyo, matoleo yake ni aina hiyo, gari lile anaenda nalo na pombe anaokunywa, hoteli zile analala, marafiki wa rika hiyo. Siku ile atafutwa, atarudi chini, na akistaafu atolewe hii level, hakai muda mrefu. Kwa hivyo elewa, hakuna mtu utajirika kwa kuajiriwa. Group number 1 ya watu ni employees. Ulipoumbwa na Mungu alikuweka 12 billion brain cells hapa upstairs, you are very smart. Na sasa akili yako na ya huyu ni sawasawana, ninyi nyote. Halafu yako ilale uje uajiriwe na huyu, yako ilale utumie akili ya huyu ya aina gani? Hata wewe ukiangalia, kwa nini unajipeleka hasara? Umeajiriwa ndio, ufanye nini? Ati mimi ni driver wa kubeba nani? Manager huyu driver wa kubeba manager wa bank, manager wa bank. Unaendesha kigari kishangingi, tunasema Prado ile kubwa, unabeba nani? Manager, na kinapita chi chi chi, kinaenda. Halafu manager ndiye amekuambia tunakimbia Eldoret, tunaenda mkutano. Wewe barabara umekazana mbio, unatumia akili za manager, maana hukupanga kwenda Eldoret, ni kuambiwa. Akili yako imelala, unaambiwa na mnaenda. Kufika Eldoret, anakuambia mkutano uko katika hoteli fulani, unasimama. Wewe hutaingia hoteli, yeye ndiye anaenda mkutano. Utaenda wapi hiyo masaa yote 4? Niambieni, utaenda wapi? Unaenda ofisi yako ni gari, unachukua kitambaa, unapanguza gari, angalia madriver managers, unapanguza gari, unapanguza. Ukimaliza unarudi ndani ya gari, Unakaa hapo na simu, akili ililala. Maana hujui kazi ingine zaidi ya kupanguza gari wakati manager ameenda. Na huwezi enda mahali asitoke ndani, ukutwe hauko kwa parking. Kwa hivyo gari iko parking na wewe uko parking na akili zako ziko parking. Nyote ni kupanguza gari, unapanguza halafu unakaa ndani. Halafu akitoka anakuambia turudi, ni saa 10, ni Bungoma, mbio unang'ang'ana barabara. Manager ametoka mkutano, na mkifika hapa anakuambia mkutano wa mwisho niko nao saa 12 pale Sirikwa Hotel. Unaenda hapo, unakuwa parked hapo, gari na wewe mko parking. Utafika nyumbani saa 1 ya usiku. Ukifika mnasema nimechoka sana, umechoka sana, unalala kwa sofa set. Kwa kusema kweli, umechoka kwa kufanya nini zaidi ya kupanguza gari? Hata ukiangalia tena Januari mpaka Disemba umeishi barabarani kubeba mwanaume mwingine ambaye akili yake na yako sawasawana, halafu unashinda unatutisha wewe ni driver wa bank. Ngoja miaka 10, ngoja miaka 20, miaka 30, akili zako zilishikana ngemu, ulizoea hiyo. Hata kazi itakapoisha hapa utaenda kuuliza kazi ya driver mahali. Hamujaona wazee wengine wamestaafu Nairobi na wakija hapa wanaenda kuuliza kazi ya watchman kwa duka, yaani duka fulani. Lizee lenyewe ni lizee, alioni mbali. Hata pale ikiona watu 4 ni kama anaona watu 6. Maana mtu akiwa miaka 60 kwenda juu umestaafu, halafu uende ukatafute kazi. Hiyo ni dalili ya kusema huyu mtu alikuwa yeye ni mpangoless, hana mpango duniani, amekutwa na miaka, amezeeka. Halafu anaajiriwa hapa dukani jioni na anaakisha moto hapo. Sasa unaakishaje moto kwa wenyewe? Kwa nini usiote moto nyumbani? Kwa nini usiote moto nyumbani? Na wasihi, kama hapa kuna mwanaume yote wa miaka 60 umestaafu na umeenda kuuliza kazi na kuombea kwa jina la Baba na la Mwana ufutwe kazi mahali umeenda. Kama umestaafu, kaa nyumbani, usihangaike hata unaenda kutafuta kazi. Akili zako Bwana alikupatia 12 billion brain cells, umeachilia, zimekuwa wasted. Zimekuwa wasted kwa miaka 60. Sasa ndio unasema ile ka pension umepewa, naenda kufungua biashara. Ulikuwa wapi? Kwa kusema ukweli, miaka 60 unaenda kufungua biashara, ni gani uko na ujuzi nayo? Ndio utatokea tu kwa watu wa biashara kwenda kununua nguo Gikomba, ukute Wakikuyu ambao wamekaa kama mishale, walikaa Gikomba wakajua Gikomba uchomba wakati fulani na wakati fulani, na wewe umetokea hapo uelewi chochote. Alafu utapewa bando ya nguo zile zote walikusanya dead stock, zinafungwa kama zimetoka ng'ambo. Utapewa bando karibu rolo 4, uje umwage hapa Bungoma. Ukimwaga yote takataka tupu. Alafu unaanza kusema ni ya leo. Leo kutoka wapi? Umetoa Gikomba alafu unatutisha ni ya leo. Nani atanunua hii mavitu ya aina hiyo? Wewe mwenyewe utaenda nyumbani, na ukienda ukikaa kwa nyumba unashikwa na ugonjwa unaitwa dementia. Unapoteza akili, unaongea ukirudia. Huyo ni mzee driver. Naye yule dada ameajiriwa, yeye ni karani wa manager, ako kwa kompyuta na amekaa kwa kompyuta kwa kiti siku zote, hukaa on wa max, anaangalia, unafikiri anaenda, haendi mahali, ni kompyuta anaangalia ili aweke data za bank. Umeishi hapo miaka 15 kwa kuangalia kompyuta, macho imeharibika. Siku ile utakapotoka kwenda nyumbani haupo, sura huko nayo, nguo huko nazo nzuri kulingana na manager, lakini macho hakuna. Alafu akili zililala, maana ulizoea data na figures. Nataka niwashauri wale mmeajiriwa, ajiriwa, fanya kidogo, fanya kidogo, jipange, anza kufungua biashara yako. Duniani ukitaka matajiri ni wanabiashara. Duniani ukitaka matajiri na ukitaka kutajirika, njia ni kufanya biashara.
Na ukitaka kuona watu matajiri ni wanabiashara. Wanabiashara hamwezi hata kusema na nguvu. Ukitaka kutajirika ni wanabiashara. Hata kama unauza mayai ya kuchemsha Bungoma na kachumbari ya nyanya, jaza hiyo garani mbili hizo maplastic, zunguka nayo, enda kwa mijengo wakule hiyo mayai, wengine wakulipe na wengine wakunyang'anye. Lakini wacha nikuambie, ukisha wauzia mayai asubuhi, saa hiyo ingine pita huko na mahindi ya kuchemsha tena nayo watakula. Halafu baadaye kuna ugali, na kama ni kule kwetu wanaweka githeri tu, githeri na wanaleta avocado, naekewa githeri na avocado. Watu wa mjengo wanapenda vyakula aina hiyo. Fanya biashara, yaani usitawaliwe, usikubali kutawaliwa, jitawale mwenyewe. Kama ni uhuru wa Kenya, tulipigania uhuru ukakombolewa. Kama ni uhuru, Biblia inasema utamjua mwana naye atakuweka huru kweli kweli. Halafu unaenda unaajiriwa hapa, unawekwa kwa jela na mtu, unatokaga kuangalia saa imefika, halafu unauliza saa haijafika. Yaani huko kwa prison unachungulia ndio uende nyumbani, saa ikifika ndio unatokea. Halafu umefungwa hapa kwa jela ndio siku 30 ndio. Pesa ni ngapi? 25,000. Sio pesa ni nzuri? 25,000. 25 ndio. Gawa kwa siku 30 haijafika 1000. Na iko nauli na iko chakula na iko kulipa nyumba. Huoni hapa umewekwa kwa jela na unakaa kuchungulia, unakaa kwa jela. Huwezi kaa chini na huwezi lala. Waajiriwa na waombea kwa jina la Yesu. Bwana Mungu awaweke huru. Bwana Mungu awaweke huru. Kama umeajiriwa, kama umefikisha miaka ya kustaafu, usitoke mara moja kabla hujajipanga. Angalia ni biashara gani utafanya. Angalia wenzako ni nini. Angalia hapa Bungoma ni kazi gani. Usione watu wote wanauza mayai na wewe ukauza mayai. Watu wote ukimbia kuuza mitumba. Hakuna watu wananunua hiyo kila siku. Usiende ile biashara iko na kila mtu. Angalia biashara. Na ukitaka kujua, ndio Warumi 12 fungu la 2 nauliza, you seek to know the will of God. Tafuta kujua ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu kwako. Huwezi kusema utatajirika na ni kuajiriwa. Utafanya muujiza gani? Toka ile miaka umebakisha, toka, anza biashara. Risk, lazima ukubali kurisk. Kwa hivyo tuna watu ambao huajiri, wanaitwa employers. Tuna watu ambao huajiri, lakini tuko na employees, watu wa kuajiriwa. Employers ni wangapi hapa? Kama umeajiri watu watatu kwenda juu, maana nikisema watu wawili hao huko nao, mmoja ni msichana ndani ya nyumba, yule anakusaidia kuosha vyombo na nguo, na mwingine labda ni yule anakusaidia hapo nje kulimia na kupalilia maua na ni wa kibarua. Lakini watu watatu, kama umeajiri na unalipa mshahara watu watatu kwenda juu, inua mkono, inua mkono. Watu watatu, hata walioinua mkono pia ni watatu. Wale mumeajiri watu watatu ni watatu. Mungu awabariki. Na waombea Baba wa mbinguni, ndugu Ben, muajiri watu. Kila mmoja hapa uweze kuwa mwajiri. Mwambie aliye karibu nawe, hivi karibuni Mungu atakubariki mpaka uanze kuajiri watu. Hata yule mtu umemwambia, ukimwangalia hivi unaona dalili ya kuajiri hata katoto. Ako na dalili hata ya kuajiri katoto, hata formula ya kuajiri haelewi. Maana hiyo inatokana na kutojiamini. Huwezi kuajiri mtu kama hujajiamini ile kazi unaofanya. Na nataka niwaambie watoto wa Mungu kwamba usione mko na gari 6 7 hapa useme kanisa letu ni la matajiri. Wewe mwenyewe unapaswa kuwa na gari hizo zote 6 ziwe zako. Kuna yako 2 na mke wako 1 na kijana wenu ingine, na ingine imewekwa hapo. Yaani boma iko na gari 3 4 5.
Lakini watu 200 mkiweka magari hapa 10 au 15, usiwe unasifu kanisa letu lina matajiri. Ungesema mimi ni baadhi ya matajiri katika kanisa letu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Waajiri ni wale wameamua kutumia masaa yao bila kuharibu na wengine. Kwa hivyo kuna employers na kuna employees. Employers wanaajiri eka 200 mpaka 500. Wakulima wa aina hiyo wako Tanzania. Wa Kenya hata ukisikia mtu ni mkulima ni eka 2. Lakini watu wa eka 5, 10 kurudi chini hawaitwi farmers, wanaitwa peasants. Peasants ni mtu tu ambaye analima chakula yake, na kama itabaki auze hata debe moja ama ngunia, ni mtu tu anang'ang'ana. Kwa hivyo akiambiwa wakulima inueni mkono, wewe wa eka 5 kurudi chini, usisumbuke sana kusumbua mkono, maana katika chama cha wakulima hauko, na hata wewe ni shahidi hauko, lakini wewe ni mkulima mdogo, jitahidi, haujapotea. Saa hizi unalima eka 5, utalima 10. Na wale mnalima 10, ukizidi na umwambie baba azidi kubariki, utakuwa na eka 40. Haleluya. Lakini natoa shauri kwamba kama unalima eka 5, usilime yote, weke maharagwe na mahindi. Maharagwe eka zako zote 2 3, umejaza mahindi na maharagwe, na pande ingine ndani ya mahindi kuna viazi tamu, na pande ingine umeweka miwa, na pande ingine kuna mihogo. Hata mchanga wenyewe wa hiyo shamba yako unashangaa. Kwa kusema ukweli, huyu jamaa anataka nini? Mchanga wenyewe unashindwa. Wewe mchanga wenyewe ungeweza kuongea na wewe, unashindwa wewe mwenyewe unataka nini? Maana hapa umeweka mihogo na iko mahindi na iko maharagwe, pale ni mahindi na maharagwe, tena iko miwa pande moja kidogo, na yani shamba moja iko na mimea karibu 50. Babu yako alilima maharagwe na mahindi, baba yako alilima maharagwe na mahindi na mihogo, na wewe unalima maharagwe na mahindi na mihogo. Swali, kulikuwa na shida kubwa kutoka mbinguni kwamba ukoo wenu muletwe duniani kulima mahindi na maharagwe na mihogo? Yaani ni shida ilikuwako, ni oda imefanywa kwa ukoo wenu. Kataa, badilisha kilimo, chukua nusu eka, kama ni mboga weka, halafu baada ya nusu mwezi weka ingine hapa, baada ya nusu mwezi weka tena ingine. Inaitwa spacing and intervals katika kulima. Ndio ukiuza nyanya zile, hii ndio inatoa maua hapa, carrots ziko tayari kuuzwa, halafu hii ni ndania. Sokoni wewe upo full time na pesa utakuwa nayo. Unaweka mahindi kutoka huko eka 2 mpaka huko, halafu unajaza maharagwe huko ndani ya mahindi, zinalemeana huko ndani na mahindi kila mtu ako naye. Wale wa eka 50 na eka 100 wanauzia serikali. Eka zako 2, wezi wanaiba, umbo anakula, na nyoni, nyani, na ndege wanakula, na wewe unakula, mnasumbuana, unavuna ngunia 2 na unatisha watu, nilima mwaka huu nimevuna ngunia 4. Sasa unaambia nani? Hata wewe ukiangalia, si unaona unaambia watu wa rika yako mnatishana na ngunia 4. Wakati watu wamepeleka, anapeleka kwa serikali kwa kuuza mangunia 1000. Sasa kama wewe ni mkulima, badilisha mawazo, jipange. Jipange na uanze. Kama ni mashamba, kodisha. Be serious na kile unafanya, kodisha mashamba hata kama hauna shamba. Wapendwa, haleluya. Am I making any sense? Kuna kitu mnasikia? Wale mnafanya biashara ndogo ndogo, badilisha, anza kupanda kidogo na usikule pesa yote. Wale unalima, badilisha kilimo, wacha na mahindi na maharagwe, wacha ilimo na wale wanalima. Tokea wewe umeajiriwa, anza biashara, unganisha. Na nikitoka hapo sasa, nataka nitamke hapa nikuambie, kuna watu aina tatu duniani. Watu aina tatu.
Group ya kwanza ya watu wanaitwa the 3% group of people, yaani watu 3%. Katika watu 100, watu watatu, 3%. The 3% group of people. Hao watu wako na mambo manne mazuri. They are very good in planning. They are very good in planning. Hapa nazungumza the 3% group of people ambao wanasemekana watu wa aina hii, they are very good in planning. Point number 1 kwa wale mnaandika, na wale mnaandikaga kwa kichwa, shika hiyo na najua itatoka kufika kesho. Group number 1 ya 3%, very good in planning. Number 2, they are very good in goal setting. Wana set goals ya maisha. Number 3, they are very good in recording. Wanaandika mipango yao. Wao ndio watu wa kutajirika, wanaandika. Na number 4, they are very good in evaluation. Wanafanya evaluation. Kwa Kiswahili inaitwa kutathmini. Yaani after 6 months wanaangalia kile waliandika. Are we succeeding or we are market timing or we are deteriorating? Tunasonga mbele ama tumekwama ama tunarudi nyuma. Hawa the 3% group of people wana succeed mara 150. Na ndio unaona si wengi. Nimewaambia ni watu wangapi? Yaani mnajifanya saa hii hamusikii. Watu wa upande huu nimewaambia ni watu wangapi? Na hapa nimewaambia ni watu wangapi? Na upande huu nimewaambia ni watu wangapi? Watu watatu kwa 100, 3%. These people wanafaulu mara 150. Ni wazuri kwa mambo manne. Semeni moja, watu wa upande huu, sema moja ni nini? They are good in? Ni wazuri kwa planning. Na nyinyi? Ni wazuri kwa goal setting. Na ninyi ni wazuri kwa recording. Na nyinyi ni wazuri kwa evaluation. Watu hawa wanafaulu 150 times. Watu hawa ndio wanatawala serikalini. Watu hawa ndio wanakaa runda, wanakaa runda hawa. Watu hawa huzaa watoto wawili na watoto wao wanasomea international schools. Watu hawa ndio huchukua tenda za serikali. Watu hawa waendi na tugari kama hii unaona zetu ziko hapa, hii tugari. Wanaenda na magari kubwa nyeusi ambayo ni tinted. Ikipita unasikia ch, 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 ikipita ch. Watu hawa hawaendi kazini saa 1 na hawatoki kazini saa 11. Hawa wanaitwa wenye nchi. Hawa watu ndio wenye nchi. Kazi yao ni kuajiri, hawaajiriwi. Na hawa ndio wana plan hata bunge 2027 wanajua wataenda, na wameanza kampeni na kuweka mipango. Grupu ya pili, hata kama kengele imepigwa nataja neno hili kwa haraka. Grupu ya pili wanaitwa 10%, the 10% group of people. The 10% group of people, yani 10%. Watu hawa ni wazuri kwa planning kama wale, na ni wazuri kwa goal setting, lakini ni wabaya maana hawaandiki, they don't record anywhere, na hawafanyi evaluation. Hapa upstairs very smart, lakini hawajaandika. Hawa ndio unasikia the middle class of people. Hawa alinunua ploti huko hakuna mtu anajua, amefungua akaunti huko mke wake hajui, na pande hii amekata shares hakuna mtu anajua, na pande ile ingine hakuna mtu anajua. Akigonjwa anapelekwa hospitali, kamati inakaa chini, wanauzana na mali zake ziko wapi. Mama anaulizwa, anasema mimi najua hii plot unakaa na ile plot ingine, ana ingine hakuna mtu anajua. Akaunti yake tunajua moja tu iko Cooperative Bank na Equity hatujui. Nani alikuwa naye mara ya mwisho? Ni kijana iko hapa. Kuja upande huu utuambie kijana anaitwa. Tuambie vizuri wewe Utwera, tuambie baba, Baba akifa alisema kitu, kijana asema sijui, maana alikuwa anakaa nje na mzee iko ndani ya hospitali akikohoa huko ndani, amekufa. Sasa Otwera hajui na baba amekufa, pesa yote imepotea, ploti zimepotea. Watu hawa hufaulu only 50%, mara 50 kwa mia. They are good kwa mambo mawili, moja ni planning, ingine ni ndio hawa the middle class. Huwa hawasongi, hawawezi kutajirika zaidi ya hapo, wana mataimu hapo siku zote. Hawa ndio wengi wao utaona na gari, gari yoyote, yani gari yoyote, bora ako na gari, utaona na gari. Halafu ukitoa 3% utoe 10%, umebaki na ngapi? Utoe 3% na 10%, umebaki na ngapi? 87% group of people. The 87% group of people hawa hawana goal yoyote, na uzuri hawaseti goal mahali, hawana plani yoyote, na uzuri hawaandiki mahali popote, na uzuri hawana evaluation. Hawa ni wengi sana kanisani. 95% wamejaa kwa makanisa, wanaomba Mungu ili awamwagie utajiri mwagike, na ndio akienda na njia anasema, nikienda na kuambia nikutane na gari imeangusha katoni ya pesa. Unauliza katoni ya pesa itatoka wapi? Ikiwa imeimbwa kwa bank iangushwe, inaangushwa kwao. Wanakaga na njozi hazipatikani, na hawa huzaa toto 7, 8 mpaka 10. Asilimia hawa 3% group of people nimewambia wanazaa watoto wangapi? Na akiingia geti inafunguliwa. Hawa wanazaa toto 8 kwenda juu. Maana wanasema Mungu alizaa, alisema tuzae tukajaze nchi. Badala ya kujaza nchi wanajaza jikoni. Na uzuri wana ujuzi wa kulea watoto hawa, ndio huenda kwa fundi wa mbao, wanapimua kitanda ambayo inakaa kama shelf ya vitabu. Hapa watoto wanadanganywa, unalala kwa ngazi, wawili hapa, wawili hapa na wawili hapa, na kuna ngazi ya kupanda mpaka juu. Unawekea katoto ngazi ya kwenda juu kwa kitanda, unakawekea ngazi. Kama katatoka usiku kwenda kujisaidia, kanashuka hii yote na hakana tochi. Hawa ni watu hatari kwa usalama, wanaweza fanya watoto wao kuvunjika miguu kwa kupandaga na kuwatisha wanahara orofa. Orofa gani? Na wewe unaelewa nyumba yako ni ya chini. Halafu watoto hawa wote 8 au 7, mahindi ni mbichi, wanataka kuchoma mahindi, watachomea wapi watoto 6? Ndio mama yao saa yote anamwambia, mahindi yote nitatupa nje, nitawakula kwa meno, mnazima moto, kelele yote saa yote, huwezi kuwameza, na wote wanataka kula mahindi. Wanunulie jiko 5, mwingine huko na wengine hapa, wengine hapa. Ikae kama wako sokoni wanauza mahindi ya kuchoma. The 87% group of people hawana plani yoyote ya maisha. Hawa ndio huuliza elimu ya, wanataka elimu ya, na watoto waliosomeshwa elimu ya bure wakiwa wakubwa wanataka mke ya, na wakija kanisani kila kitu wanataka ya bure. Hata lesson hawanunui, wanataka ya bure, vitu walizoezwa vya bure. Watu hawa hawatajiriki. Watu hawa wanaitwa wananchi watukufu. Ni wananchi watukufu. 3% wanaitwa wenye nchi, na hao wanaitwa wana nchi, na huwa wanaitwa na wenye nchi, wanaita wananchi wanaitwa watukufu, ili ukijisikia wewe ni mwananchi mtukufu, na hii nchi ni yetu, ni yetu. Hakuna mahali tunaenda, hakuna. Na unasema ndio, ndio wanachotwa roli mbili, wanaambiwa zunguka hapa, kila mtu shilingi 200, mbili, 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 mbili. Wananchi watukufu. Watu hawa hawana plan. Muulize, ulisoma? Ndio. Ukafika wapi? Form 4. Lete living certificate, hana. Mumeoana? Ndio. Lete marriage certificate, hana. Ulibatizwa? Ndio. Kwa kanisa hili? Lete baptism certificate, hana. Watu hawa hawajui mahali ma certificate zao ziko. Wapendwa, haleluya. Hata kitambulisho usipochunga hajui mahali iko. Anaishi na mke Ambaye ni mwanamwali ya wenyewe hana marriage certificate. Na mimi nawasihi Pastor Mbugua, kama hapa kuna wengi hawana marriage certificate, wafunge kwa lazima. Mfungwe upate, usikae na limutu ambalo unaambiwa ati maana uko na watoto wake, watoto wake na hakuna jina imeandikwa. Sasa unakaa hapa na limutu na mnafanana wote, hamuna habari. Watu hawa wanakula chakula ya ajali. Mzee akienda kwa nyumba leo jioni hajui kutapikwa nini. Mama ukimuuliza ni nini watu wako wanakula leo, anasema nikifika huko ndio nitajua. Anaenda kukagua makabeji na rice, yani chakula upikwa ya ajali, na mzee anakula chakula ya ajali. Yeye ukaa jioni anangoja chakula kama passenger anangojea gari. Hata afadhali passenger anajua hii gari inaenda Mount Elgon. Wewe unangojea chakula tangu saa 12 na utakula saa 3. Na jana ulikula saa 2, na usipochungwa kesho kutwa utakula saa 5. Wanaume wako kwa shida, maana hata hiyo kitu unangojea si kulingana na appetite yako. Sio appetite yako, ni chochote tu ya kumaliza njaa. Ndio unapewa ugali nusu kilo, unakula yote, na kitambo itasiagwa utalala. Elewa mapema, wanaitwa wananchi watukufu, hawatajiriki na wanaanza kwenda nyumbani. Nimalize kwa kusema, huanza kwenda nyumbani saa 11. Wanajaa barabarani wote, tuktuk iko barabarani, boda boda barabarani, watu wa mguu barabarani, baiskeli na matatu. Ukiona barabara ni wananchi watukufu, traffic jam jioni saa 11 mpaka saa 1. Wakifika estate ya kwao hawaendi nyumbani tena. Hapo sokoni mboga zinauzwa na nyanya, halafu kuna taa ya koroboi inatoa moshi kama gari la moshi. Wanaenda wakinunua samaki, wananunua samaki na mamboga ingine na omena. Watu hawa ukirudi kwa estate kwao saa 3 ya usiku wamelala wote, kumenyamazwa, wamefagia ugali, wamelala. Saa hiyo ndio wale wenye nchi ndio wanaanza kuja saa 4 ya usiku. Walichelewa wapi? Kwa mikutano, wakigawa tenda za serikali. Wanagawa tenda, wanachukua kazi ile kubwa kubwa. Hawa nao walichukua omena na sukuma wiki, wameenda na zimekatakatwa, watu wamerahisishiwa, wamekatakatiwa sukuma wiki. Amenunua nyanya mbili, amenunua nyanya mbili na amekatakatiwa sukuma wiki, alafu amenunua na omena sasa, na mwingine amenunua na githeri. Wale waking'ang'ana na tenda, hawa nao wanang'ang'ana na githeri. Hakuna siku tutatoshana. 87% group of people wamejaa kanisani, maskini wengi wengi, na tena wamejaa kwa kila kijiji na kwa kila ukoo, na wakisha kufa mpaka wachangiwe, wachangiwe kuzikwa, maana kuzika taabu. Hebu muulize aliye karibu nawe, uko kwa grupu gani? Wapendwa, Mungu wetu awabariki. Tusimame tuombe. Nimekueleza ili uyatafakari. Usikubali kufa maskini. Haukuumbwa ufe maskini, na hata kufa maskini uchaguzi ni wako wewe mwenyewe. Yesu kwetu ni tukiomba kwa babaye maombi, lakini tumejitwika. Hata hiyo manguo umevaa leo ni wewe uliamua. Hata ile mavitu umekula mchana uliamua kula hiyo, na hata ile estate unakaa ni wewe uliamua. Badilisha, badilisha, change your thinking kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Hebu tuombe. Pastor, tuombe.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapenda kukushukuru sana kwa sababu ya jinsi ambavyo umetupa nafasi ya kuweza kupata changamoto hili, ili Baba wa mbingu tuweze kuelewa ya kwamba tuna akili, tuna ubongo ambao Yesu umetupatia, lakini tumeamua kutokuhusisha na kuufanyishia kazi huo ubongo. Na kwa hivyo Yesu, tunaomba ya kwamba mambo haya yanapoletwa mbele zetu, Yesu, wache yatusaidie ili tunapokuwa tukija kanisani Na tusikie ya kwamba tunastahili kutoa, tutoe kwa sababu tumefanya kitu. Tumefaulu, tumetambua ya kwamba kila mmoja wetu aliye na mawazo mema, kila mmoja wetu aliyepewa uwezo wa kuweza kufanya kitu, tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kutupatia at least riziki pamoja na pesa. Na kwa hivyo tuomba Mungu wetu tunapoendelea na changamoto hizi na hata kuamshwa kimawazo, tubariki, tutilie mkazo katika jina tukufu la Yesu tumeomba, amen.